Hatimaye serikali ya Rais William Ruto inapania kuomba idhini ya bunge la kitaifa kabla ya kupeleka polisi wake nchini Haiti. Waziri wa masuala ya ndani Profesa Kithure Kindiki mapema leo amesisitiza kuwa serikali ya Kenya Kwanza imejitolea kufuata miongozo iliyotolewa kama ilivyoainishwa katika katiba ya nchi. Mike Kagongo na maelezo zaidi.
Chini ya katiba ya mwaka 2010 kifungu cha 220 kuhusiana na kuanzishwa kwa Baraza la Usalama wa Kitaifa inaamuru kwamba baraza hilo kwa idhini ya bunge linaweza kupeleka vikosi vya kitaifa nje ya Kenya kwa shughuli za usaidizi wa amani wa taifa au kimataifa au shughuli zingine za usaidizi wa kudumisha amani. Waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki amefichua kuwa serikali ya Kenya Kwanza sasa inapania kutafuta idhini ya bunge la kitaifa kutuma polisi wake nchini Haiti, nchi ambayo magenge yametamalaki na kusambaratisha maendeleo.
This government will undertake the current request for deployment in accordance with our constitution, which requires the approval of parliament.
Mpango huo hata hivyo uliibua hisia tofauti nchini kuhusu mafanikio yake. Uongozi wa shirika la kutetea haki za kibinadamu la Haki Afrika Alhamisi wiki iliyopita lilitaka serikali kuzungumzia suala hilo kupitia mchakato wa bunge.
Tumejipanga vizuri, bado tuko na matatizo kidogo kidogo ya kiusalama, lakini wale polisi ambao tutapeleka tutahakikisha kwamba hatutahujumu usalama wetu wa taifa.
Miongoni mwa mambo mengine, kikosi cha Kenya kinapaniwa kulinda miundo mbinu muhimu kama vile viwanja vya ndege, bandari, shule, hospitali na mizunguko ya magari kudhibiti msongamano. Kulingana na UN, kikosi hicho pia kitaruhusiwa kutoa msaada wa utendaji kwa polisi wa kimataifa wa Haiti wenye ufadhili duni na rasilimali duni. Nchi hiyo ina takriban maafisa wa polisi 10,000 pekee wanaowatumikia jumla ya wananchi milioni 11. Ikiwa itaidhinishwa na bunge, Kenya itapeleka polisi 1,000 Haiti kufikia Januari mwakani. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.